Wasiwasi mkubwa wanaofahamu waheshimiwa madiwani walio wengi ni juu ya haya mashirika. Haya mashirika yanatafuta tu kivuli mahali ya kupitishia madhambi yao. Baadaye ukienda kuangalia kwenye ripoti yao, ukienda kuona baadaye kwenye ripoti yao, kama mahindi hapa amenunua hiyo gunia ya debe 6, atakuwa amenunua kama 84,000, si ndio? Lakini wao watakwenda kuandika vingi. Kwa hiyo watakuwa hii msaada wanayotupa sisi ndio inakuwa nao mgongo wa kupitishia madhambi yao mengine, kwa sababu asikudanganye, hakuna yani hawa mashirika yote yani ni wasanii, watanisamee. Yani hakuna mtu anaenda moja specific kwamba nimeletewa dola 20,000 yote inapeleka kwenye nini, kwenye matumizi ya hayo, nao watakuwa na matumizi. Kwa hiyo wasiwasi mkubwa wa waheshimiwa madiwani ni kwamba wanajua kabisa tuna shida ya chakula. Kwa hiyo kama walikuwa ni watu ambao kimsingi walikuwa na nia njema, wangekuwa wameingia sokoni, wamenunua mahindi, wamekwenda kufanyaje, kugawa huko vijijini. Ingekuwa jambo lingine. Wametumia gepu hii tuliyopata sisi ya serikali hapo hapo kwenda kusema jamani, Donyo najua mna shida, mmeleta mahindi, tunaenda kuchukua, tunaenda kuwachukulieni mahindi pale, tunawaletea hapa. Kwa hiyo sisi tunachokiomba tu ni kwamba ni uwazi wa taarifa juu ya wahisani au wafadhili wanaotuletea msaada, ili msaada hiyo isiwe ni msaada ambao kimsingi haina manufaa yoyote na wananchi wetu. Kwa hiyo taarifa hii baada ya ugawaji huo tunahitaji taarifa tuipate, na tuipate kwenye kamati ya fedha, kwa baraza itakuwa na taarifa. Baraza itakapokuja basi taarifa itakuja kureflect kwenye baraza wakati hiyo. Kwa hiyo taarifa hii tutaisubiri, tutaipokea na tutapata, tunataka tujue taarifa kwa kweli iliyoshiba kwamba wamechukua gunia hizi na wameturudishia wananchi wetu waliopata ni hawa, kwa maandishi na muktasari ya mtendaji na serikali ya kijiji kwamba chakula tumepata na wanashukuru wananchi wao wamegawiwa. Kwa hiyo taarifa mkurugenzi lazima tuipate kwenye kikao cha kamati ya fedha ili tusaidie kuondoa hizi doubt tulionayo kama madiwani.
Iko wazi, wananchi wana shida, wanahitaji chakula. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, lazima utaratibu ufuatwe. Haiwezekani leo codes wanatoka huko walikotoka, wanakwenda moja kwa moja kijijini. Kuna namna ya mawasiliano ya serikali, wanaojapita ofisini wachukue data kutoka kwa mkurugenzi kwamba kijiji fulani kina upungufu wa chakula hichi, msaada wetu sisi ni huu. Kwa nini waende moja kwa moja vijijini? Tuna serikali kamili kule vijijini. Kwa nini wasipite kule wachukue takwimu? Kwa maana waje kwenye ofisi hizi tuwaelekeze, na wakija kwenye kwa mkurugenzi tutawaelekeza pengine kata ambazo ni mbovu zaidi. Wametumia takwimu gani wao kwenda kujua kwamba Oldonyo Nado kuna njaa sana? Okay, fine, kuna njaa ndio, lakini kwa nini wasifuate taratibu? Wapite huku wachukue data kwa mkurugenzi.
Mashirika mengi haya mengi ni wapigaji, kwa ndio maana tunatia mashaka. Si yote yako ambayo kidogo wanafanya kazi vizuri, lakini ninachokuwa naomba kwa mkurugenzi amejitahidi kujieleza vizuri, kimsingi ni swala la ushirikishwaji. Pamoja na kuwa una wataalamu umewatuma kule, lakini basi uongozi wa vijiji husika Emurua na Oldonyo Nado na uongozi wa kata, sijui kama ni kwa kiasi gani umewashirikisha, manake wa kuweza kuwatambua wale watu wanaohitaji msaada zaidi ni wao na vitongoji huko. Sasa kama mahindi yamepelekwa tu kule na wataalamu wako wawili kama ambavyo umesema, si ni watu wengi sasa hivi wana shida hii, ng'ombe wamekufa, kwa kila mtu akiona kibaba kile kimefika pale, kila mtu atapambana. Kwa hiyo unaweza kufikiri umeenda kusaidia, umeenda kuzua pengine mgogoro.
Mimi ninavyoona shirika lingeenda kwenye kijiji na kuona watu ambao wanahitaji msaada huo, na tungetaka leo kwenye taarifa yako ungetuambia kwamba kijiji fulani, kata fulani wamechukua mahindi kwa udhamini wa shirika fulani, kwamba wamesaidiwa wao, kwa hiyo wanakuja kuchukua kama kijiji au kama kata. Lakini sio shirika lije lichukue mahindi yetu ambayo tumeyaomba kwa serikali yetu eti ikatolee msaada. Kama ni msaada, wangeenda masokoni na kuona kwamba wanakiza au wanaweza kununua kiasi gani kwa ajili ya kusaidia watu wa eneo lile.
Kama lengo lao ni kuwalipia wale wananchi ambao hawana uwezo wa kulipa ile 700, jambo la kwanza ni kwenda vijijini na kutambua hao watu, yaani waanzie kule kijijini, sio unaanzia juu. Nenda kijiji cha Donyona Ado, Kaa na serikali ya kijiji, sema una uwezo wa kuwalipia watu wangapi, kilo ngapi ngapi kwenye hicho kijiji. Wale wasiokuwa na uwezo, tambua kwamba unawalipia watu 100. Ndipo sasa unakuja unalipa hela ya hao watu 100, unapewa hayo mahindi, na serikali ya vijiji na viongozi wengine wa kiserikali wasimamie kwamba yale mahindi kweli yanafika wapi kule.
Umetuambia, lakini hujatuambia kwamba walivyokuja gunia wamenunua au kilo wamenunua kwa shilingi ngapi. Lakini bi yake niombe Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba wananchi sasa hivi tunajua kwamba tumetoka kwenye hali ya ukame. Niombe kwamba kama iwezekani, kama ushauri wa Damoni alivyosema kwamba wananchi waelekezwe moja kwa moja kwenda kuchukua mahindi wenyewe store, tunaomba halmashauri itenge at least bajeti kidogo kwa ajili ya mahindi kupelekwa kila kata.
Hayo mashirika au taasisi wanazochukua hayo mahindi wanapeleka wapi? Hapa wilayani Monduli au ni nje ya wilaya yetu au ni wapi? Kwa sababu tunavyojua yale mahindi pia yalishagawanywa kwa vijiji, yani kwa kila kata. Sasa hatujui sasa ni mahindi yapi yamelipiwa na hayo mashirika.
Mimi nashangaa kidogo kwa nini iwe ni hizi mahindi ambazo zimekuja hapa wilayani, kwa nini wasingeomba kwa utaratibu mwingine wa kupata ili waweze kwenda kuuza kwa hiyo bei. Na hawa ambao wamepewa hizi mahindi, maana tuliona kwamba ni mashirika baadhi, bado hatujajua ni wakina nani wanapata hizi mahindi.
Wale wadau tuliowapata tulipaswa tuwashukuru kwa sababu wanatusaidia kwa ajili ya wale maskini. Lakini umefanya siasa. Wewe ulicholeta hapa umeleta kwa mdomo, kwa kutuelezea tu kwamba watu wa courts wasi wamechukua kiasi hiki, lakini hauna data. Ni vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti tungepata data ya wale ambao wamechukua, lakini vile vile itatupa uwepesi pia wa kuzungumza nao kama wanaweza wakaongeza wigo wa kusaidia sehemu zingine kwa wale ambao ni hawana uwezo waweze kupata chakula. Lakini tukisema katika maelezo haya yako hayo, mimi nilikuwa nafikiri ni vizuri ukaleta mchanganuo vizuri ili tuweze kujua ni akina nani. Na je, chakula hicho, unajua mara nyingi ilishatokea miaka iliyopita watu wananunua chakula wakisema wanapeleka kwa wananchi, lakini haifiki kwa wananchi. Sasa ni vizuri tufikie hatua kwamba tuwe na data ambayo ni kamili kwa wale ambao wameshachukua. Lakini jambo la pili, hili jambo limekuwa gumzo, tumekuwa tunalijadili sana, kwa sababu ni kweli ukisema kwamba mtu atoe hela ndio uje uchukue chakula hapa Monduli bado ni utata. Sasa ni vizuri leo tukafikia maamuzi ya mwisho kwamba je, tufanyeje hapo kuhusiana na hili swala la chakula, kwa sababu sasa kweli umemtengea, lakini hela ya kuja kuchukua wale watu hawatoi hela, na wale watu wanaotakiwa kuhudumiwa ni maskini. Namna gani tufanye vile? Kwa hivyo nafikiri tutoke na majibu ya swala zima la kusaidia wananchi na sio kwamba kupiga danadana alafu ili
Kama hatuna bajeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuahirishe kula hapa madiwani kwa baraza letu, bajeti ya chakula iweke lori ya halmashauri mafuta ipelekee wananchi mahindi. Wananchi wameshindwa kufuata mahindi kwa sababu ni bei ghali, na ukilinganisha uhalisia wa kilo zilizoko kwenye hiyo gunia, hata ikipunguzwa kuwa 700 bado haitusaidii. Mkurugenzi, ni kazi yako kufanya kazi kusaidia wananchi wako. Andika barua kwenye taasisi mbalimbali watusaidie kusafirisha haya mahindi kwenye hizi kata 20, angalau yafike kwenye makao makuu ya kata husika, wananchi wachukulie pale. Lakini kuja kufuata hapo unajisifu kwamba kata tatu zimechukua mahindi na kati kata ziko 20, ni aibu kubwa, na hayo mahindi yatarudi wizara tukiangalia hivi hivi, kwa sababu wananchi hawashindwa kuafford.
Na jana tena nimepokea maombi ya taasisi nyingine nayo ina nia ya kuchukua tena tani 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kupata wadau ambao wanasaidia kaya hizi ambazo haziwezi kununua hiki chakula kwa shilingi 700. Lakini kwa maana ya kupata chakula cha bei nafuu, tuliandika barua na Mheshimiwa Mwenyekiti umelisukuma sana hili kwa kuongea na waziri, tukapewa tani 300 za kuanzia, lakini tunaendelea kwa kadri ambavyo tutakuwa tukichukua hayo mahindi ambayo tumepewa kwa sasa. Maelekezo tunayowapa ni kwamba wanapopeleka haya mahindi vijijini, huko wanakodai wanapeleka, lazima watuletee orodha ya watu waliopewa, Majina yao, namba zao za simu, ili kuhakikisha ni kweli huo msaada umeenda kwa walengwa ambao kimsingi ni maskini ambao hawawezi kununua hiki chakula kwa shilingi 700. Lakini pamoja na hayo, kuna wananchi maskini jamani ambao hawana uwezo wa kununua hata hicho cha shilingi 700. Ndio nikasema kuna wadau wamejitokeza kwamba wananunua haya mahindi haya haya ambayo mgao wao hauathiri mgao wa vijiji husika. Mgao huu tunaotoa kwa haya mashirika ambayo yanajitokeza ili kusaidia watu maskini ambao hawana uwezo wa kununua hiki chakula cha shilingi 800 hauathiri mgao wa vijiji ambao tumeshauainisha hapo mwanzo. Kwa hiyo Mheshimiwa mjumbe, naomba nikutoe wasiwasi. Tani hizo 12 tulizotoa hazitaathiri mgao wako katika vijiji vyako. Tena baadaye tungeshukuru kwamba angalau tunapata wadau wa kusaidia watu maskini. Lakini nikasema bado nao watatuletea mrejesho, wamegawa vijiji gani, wamegawa kwa nani na kwa kiasi gani. Kwa mwisho wa siku mtatuletea taarifa. Na kwa vijiji vyote wanaochukua mahindi nao watatuletea taarifa kwamba wamegawa kwa nani, kiasi gani, na tunataka kabisa watuandikie namba za simu ili haya mahindi yasije yakatumika vibaya vinginevyo na wafanyabiashara wakachukua wakauza watu ambao hawajalengwa. Na tumewaagiza watuletee ni watu gani katika vijiji hivyo watapewa mahindi, tupate majina yao, namba zao za simu na kila mtu asaini kiasi alichopata. Ili kisije kikatokea hicho ambacho mna wasiwasi nacho, mtu asije akachukua mahindi kwa mgongo wa wananchi alafu akaenda kuuza. Jamani, hilo tunalisimamia, na mimi na uzoefu wa miaka 25 katika hili.